Kweli mwamba na uzito unaotakikana?
Yes, he's just making a weight 60.4.
Mr. Poli
60.4.
64, kilo 60.4, na kwa mantiki hiyo Poli anafaa kupigana kesho.
Jose amepata kilo 61.2. 61.2. He has just make weight.
Kwa hiyo anapigana Poli.
Yes, pambano lipo, the fight is on.
Pambano lipo. Asante sana. Leo hii hapa tunaona wamba ambao kesho watapigana hapo, sio mwingine bali ni Jose Rizzo na Juma Choki. Hatari sana. Nadhani picha zimepatikana za kutosha. Asanteni boxes, imetosha hiyo. Yes, Ibrahim Class huyu hapo. Asante sana. Unajua ukimwona Ibra utasema kama vile mwimbaji fulani hivi. So, unajua sio bondia lazima uonekane tu umepinda pinda, lakini ukiingia ulingoni na uchungu wa ngumi unaweza. Mr. Poli 59.9, pambano lipo. Nimeambiwa na 59.9 pambano lipo, lakini Ibrahimu anatakiwa apunguze uzito kidogo mpaka kesho afikie uzito leo leo. Baada ya masaa mawili tutapima tena au amepunguza uzito. Mnakumbuka mara ya kwanza nilikuwa naongea hapa na official nikamuuliza kuna swala la kuongeza uzito na kupunguza uzito. Kupunguza uzito rahisi, kuongeza unaongezaje? Au kuongeza ndio rahisi, kupunguza kazi. Tutajua baadaye, Ibra atajibu, lakini anatakiwa apunguze kidogo uzito kama
Nimejipanga fresh kwa sababu niko vizuri. Kwa hiyo nachoambia tu Watanzania kwamba kesho waje kwa mkao wa kula. Iwete sio tatizo kwa sababu weight nakata dakika 2, ilikuwa inabaki ni point kama point 4 tu. Kwa hiyo hamna shida, yani kila kitu kiko vizuri. Watanzania wakaribie, watarajie kesho fight ipo. Yeah. Waje kwamba kuja kumshangilia Ibrahim Class anakuja kushinda kwa sababu sijawahi kushindwa na sitoweza kushindwa. Nitahakikisha nafurahisha Watanzania na nchi yangu vile nitetea nchi yangu kwa vile kwa ujumla. Kwa hiyo kazi kazi, niko fit.
Kwa Mama Samia hakuna kinachoshindikana. Neno lako kwenda kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla.
Ndio hicho kwamba nawaaminisha kwamba Mama Samia hakuna kinachoshindikana kwa sababu tunajiamini na tuna uwezo kwamba tunaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nakwambia kwamba mtu hawezi kuja mtu kutoka nchi fulani aje kwa Mama Samia aje kuchukua ushindi hapa kwa sisi hapa kwa Tanzania, itakuwa hapana, itakuwa ngumu. Kwa hiyo nachoambia kwamba Tanzania kwamba nitaitetea Tanzania yangu na vile vile nitahakikisha yani ushindi huwezi kwenda Mexico, utabaki hapa Tanzania. Ibrahim Class, King Class ndio mimi wasionijua.
As you all know, my name is Ahmed Sadiqi. I'm the partner of Mohammed Dewji for Mo Boxing, and finally, as you saw, the weights are done. Ibrahim Class is a little bit overweight, but he has 2 hours to cut down the weight. But all the other fights are ready, so we're ready for a historical night of world-class boxing here in Tanzania. So we're excited for this. Would like to thank all our sponsors, all the other people. Mama Samia, of course, we shouldn't forget her. She's been great support for the country, and all the other people around us here to push high-class world-level boxing here in Tanzania. We would like to see Tanzanian fighters reach a world-class level and fight on stages in Las Vegas and in Europe, in Dubai, and around the world. This is what we want to see for not only Tanzanian, but all of African fighters. We cannot just see African fighters being used as opponents, and we want them to be stars here. So we are excited and looking forward for a great night of
Naitwa Yahya Poli, katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kama mnavyoshuhudia nyuma yangu, tumemaliza zoezi la kupima uzito na mabondia wote wamefanya vizuri, na kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu tumalize salama kabisa, ili kesho tuamke salama na tujiandae kuja kuona mapambano ya kimataifa ya ngumi za kulipwa. Kwa kweli niwapongeze waandaaji wa pambano hili kwa hatua waliofikia mpaka sasa hivi. Ilikuwa ghafla sana, lakini tumekamilisha labda asilimia 90 hivi ya maandalizi ya pambano. Mwandaji ameshawasilisha kwa commission malipo ya mabondia wote, kwa sababu hicho kwanza ndio kilio. Waandaaji wetu wengine kuna changamoto, mnamaliza kupigana mnaanza kutafutana, mwandaji kapotea huku anatuma watoto.
Lakini niwapongeze waandaaji wa pambano hili. Kwa kweli muda huu ninavyozungumza tayari wameshakabidhi kwa kamisheni malipo ya mabondia wote wanaocheza kesho, lakini pia wamekabidhi nyaraka zote za pambano kwa maana ya mikataba, na tuombe Mwenyezi Mungu mambo mengine yakamilike kwa wakati ili pambano liende na Watanzania wafurahi kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.